Bwana Kaguo, nataka nikuulize swali ambalo watu wengi au mtu ambaye kwa anatamani sana kujua.
Na.
Bei ya mafuta imekuwa ni imeongelewa hapa miaka miwili mitatu baada ya COVID-19, baada ya vita kule Urusi na Ukraine, bei zikashuti sana duniani mpaka mataifa mengine kama Nigeria ambao wana mafuta, unakuta pia bei ya mafuta imekuwa kubwa, serikali inaingilia, serikali iliyofuata ikatoa ile ruzuku walioweka kwenye mafuta, bidhaa zikapanda bei. Nataka tuzungumzie kwa hapa kwetu. Je, ni vigezo gani ambavyo EWURA inazingatia kuhakikisha kuwa bei hapa nchini za mafuta zinakuwa ni stahiki kwa watumiaji, hasa watu wa kawaida wenye magari, wenye daladala, na za ushindani ukilinganisha na nchi nyingine pia, hasa kwa watu wa huduma pia?
Yeah, ni swali zuri. Moja, EWURA na kazi nyingi, pamoja na kwamba tumesema tunadhibiti maeneo mawili, kiufundi na kiuchumi. Huku kwenye uchumi, udhibiti mwingine unaokuja ni udhibiti wa ushindani, kwamba kuwe na ushindani ulio halali. Sio wewe Almasi, kwa kuwa una vyombo vya kupiga picha, kuchukua sauti, unizidi mimi ambaye natumia simu. Tumeweka mizania inayofanana kwamba kama unauza mafuta, uza mafuta katika maeneo ambapo mtashindana. Sasa tunakuja bei. Bei katika soko la dunia zimekuwa zikipanda,
Ndio.
na Watanzania wengi wakisikia vita, kwa mfano Israel na Hamas, Russia, mtu anasema niko mbali, Tanzania hii inanihusu nini?
Yeah, Israel na Hamas, Russia kule, Ukraine.
Sasa kwa nini bei mara nyingi zimekuwa zikipanda? Moja, gharama ya usafirishaji imekuwa ni kubwa kuliko muda mwingine wote. Mafuta haya yanatoka Uarabuni. Kwa hiyo ukishasema Israel na Hamas wanapigana, ina maana ukanda wa Uarabuni hauko salama. Ili mtu apitishe meli yake maeneo yale, lazima apandishe bima. Kama apandishi bima, azunguke njia ambayo ni ndefu, ambayo gharama ya usafirishaji inakuwa ni kubwa. Hilo moja.
Tumeona wale jamaa wa Yemen wanashambulia meli zote zinazopita pale ambazo za Marekani na nani.
Afadhali unajibu sasa, hakuna mafuta atakayopita njia hiyo.
Tayari bidhaa ishapanda juu kabisa.
Ina maana kama naleta nani, inabidi apige kona, apige pembe tatu, atoke pale aende mashariki zaidi, alafu arudi magharibi, atokee huku. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo gharama ya usafirishaji ni kubwa. Hilo la kwanza. La pili, gharama ya usafirishaji imetokana na vita, kwamba Mrusi ndio anayemiliki meli nyingi duniani za mafuta. Lakini Mrusi alivyowekewa vikwazo, ina maana meli zake hazikodishwi. Ukionekana tumekodishwa huko, wewe utakuwa na lako jambo.
Kwa usambazaji umeminywa tayari.
Kwa hiyo ukodiji wa meli zimepungua. Sasa ile sheria tu ya demand and supply ndio inafanyika hapo. Kwa kuwa meli zimekuwa chache, gharama ya kukodi meli za mafuta ina maana imepanda juu. Hivyo vinaathiri sisi tunaotumia mafuta huko. Sasa hiyo ni mifumo ya sasa ambayo unaweza kukuta bei zinana, lakini hata hivyo, kwa kuwa EWURA tupo, tumekuwa tukihakikisha kwamba bei zinazokuwa kwenye soko la dunia ndio zinazomilikiwa hapa. Na ndio maana unakuta pamoja na katikati ya kupanda kwa bei, EWURA unaweza kukuta ameshusha bei. Kama mafuta tunayotumia sasa hivi yalishuka bei. Na ni bidhaa moja tu Tanzania ambayo ukisikia imeshuka, hata wewe ni nini? Ukisikia imeshuka.
Mafuta ni mafuta, sababu najua kila chakula, nauli, ukienda sheli kuna
Yaani ukisikia tu Tanzania huko Tanzania, imeshuka bwana, ugundue ni mafuta.
kabisa.
Sasa lazima wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpe. EWURA inabidi apewe haki yake, na mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Andilile apewe haki yake kwa kusimamia haya mambo, kupunguza kwa bei katikati ya kupanda katika soko la dunia. Umeona? Sasa kuna vitu vingi vinavyosababisha bei pengine kuwa inafikia hapa tunapofika. Nimeeleza tu kwa kifupi kwamba kuna gharama ya usafirishaji, kuna bima, kuna nini, kuna vitu vingi. Lakini tushukuru tu Mungu kwamba bei zetu zinakuwa kwanza himilifu. Mtu mmoja amekuja juzi hapa anasema bwana, Zambia bei iko rahisi kuliko hapa. Nikasema twende kwenye mtandao, si tuko wote. Haya, toa kwacha hapo. Akatoa mwenyewe. Ametafuta amekuta lita moja kule ni kwacha 3880. Na kwacha of course ina value kuliko sisi, si ndio? 3880 Lusaka.
Kwa hiyo ni kubwa zaidi kwa pesa yetu.
Sisi tuko kwenye 3200. Kwa hiyo watu wanakaa na yale yale kusikika.
Pesa. Maneno ya vijiweni.
Ndio tatizo hilo.
Sasa ni vizuri kwa kabla hujanani jihakikishie, sababu siku hizi mitandao ipo tu.
Twende tukajihakikishie. Yeah. Ndio.
Hata ukitaka bei ya nani ya Marekani atakwambia sijui ngapi, atakwambia galoni, si ndio? Sasa kabla ya nani haya mafuta yanakuhusu, tafuta bei. Watu wanasema bwana Uganda bei chipu, lakini ukiangalia kimsingi bei zetu huwa hazizidi na wenzetu, na mara nyingi zinakuwa chini. Siku moja tukatoa bei ya Tanzania iko chini kuliko ya Marekani. Mtu mwingine akasema nguvu ya ununuaji iko tofauti. Ameshatengeneza sababu purchasing power iko tofauti, lakini tunachozungumza bila kuangalia purchasing power, tunachoangalia bei. Marekani na mafuta kwenye visima lukuki, sisi tunachukua huku. Ilifikia muda huo bei yetu ni ndogo kuliko ya Marekani, lakini mtu akakosoa akasema bwana nguvu ya kununua nyinyi mko tofauti, yaani Mtanzania huwezi kumlinganisha na Marekani kwenye ununuzi. Kasema okay, kwa kuwa mtu anasema, lakini interest yetu ilikuwa kuangalia kwamba Tanzania inakuwa na bei ambazo ni auheni zinaonekana, pamoja na kwamba ziko juu, lakini sisi tuko afadhali kuliko wenzetu.
Ambaye mwananchi wa kawaida kabisa.